Hii hapa ndo stori ya Diamond Platnumz na ALIYAH ambayo imetufikia hivi punde. Ni sababu gani ambazo zimewafanya Diamond kuwa Marekani na ALIYAH kuwa nchini Tanzania wakati walikuwa wote nchini Dubai wakila bata batani kuku bandani. Mange Kimambi bana kupitia ukurasa wake ametusanua issue hiyo ya ALIYAH na Diamond ilikuweje kuweje mpaka Diamond Platnumz akawa Marekani na ALIYAH akaonekana nchini Tanzania wakati walikuwa wote nchini bana wakiwa Dubai. Lakini Diamond kashafika Marekani. Haya, wale wapumbavu mnaosema niliwalisha matango pori sababu mmemwona ALIYAH live kwenye TV usiku huo. Kwa hiyo haiwezekani, alikuwa Dubai jana. Haya, Diamond huyo kaposti Insta kashafika Marekani. Sasa kama Diamond yuko Marekani tayari, mnashangaa nini ALIYAH kuwa Bongo? Mnashangaa nini ALIYAH kuwa Bongo? Hapo hao akaendelea kwa kusema hao mpaka airport wameenda pamoja, wameachana airport kwenye kupanda ndege za distance tofauti tofauti. Muhusika mkuu kashafika Marekani, ndio itakuwa huyu wa masaa 4 kufika Bongo? Muhusika mkuu ambaye ni Diamond Platnumz bana kashafika Marekani, ndio itakuwa huyu wa masaa 4 kufika Bongo ambaye ni ALIYAH bana, kutoka Dubai mpaka Tanzania ni masaa 4. Lakini aliendelea kwa kusema hebu msinizoe vibaya, alafu hamnaga jema, na mkiwekewa ushahidi wa video pia huwa mnalalamika. Oho, anaingilia privacy ya watu, pumbavu. Mange Kimambi ni kama vile ameandika ujumbe huu amechafukwa sana baada ya watu kumwataki bana, oh, umetudanganya, unaweka unatupa taarifa ambazo sio kweli. ALIYAH tumemwona nchini Tanzania afu ituambia yuko Dubai na Diamond. Unaona bana, Mange Kimambi bana amekuja kutusanua tena issue hii ambapo amesema ya kwamba why? Why? Kwa nini bana? Kwa nini mnasema haiwezekani wakati mhusika mkuu mwenyewe sasa hivi yupo Marekani na wote wameondoka pamoja hotelini na wamepanda kwenye ndege, yani wamepishana pale kwenye kupanda ndege, huyu anapanda ndege ya huyu. Kama wewe ambao umezoea kwenda stendi, huyu anaenda Dodoma, huyu anaenda sijui Iringa, mnapanda, yani walipishana kwenye kupanda magari yale, walipishana kupanda ndege. Sasa kimfano kama vile nilikuwa natoa mfano, lakini wadau mbalimbali walikuja wakaanza kulizungumzia swala hilo wakisema ya kwamba watu wamekuja wakaanza kuzungumza sana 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 sasa. So kutoka Dubai to Dar ni masaa 4, eh? So kutoka Dubai to Dar ni masaa 4, mie na kuamini. Huyu hapa alikuja akasema mie na kuamini, lakini huyu hapa alifika last time Diamond kafika Marekani, wakaanza kutafutiana kutafutia, akaanza kutafutiwa demu. Muda Diamond kafika Marekani akaanza kutafutiwa, lakini pumbavu pumbavu mwenyewe unamwambia nani ishia ishi we vipi? Lakini huyu hapa alikuja tusamee dada. Mange, tusamee dada, tumezoea kupanda mabasi. Tusamee dada, tumezoea kupanda mabasi ya Makambako Kitisi. Mambo ya kupanda ndege nusu saa tunayajuaje? Mambo ya kupanda ndege nusu saa tumezoea kupanda magari ya Makambako bana. Lakini huyu hapa wakuache Mange Kimambi apu idumu milele. Wakuache Mange Kimambi apu idumu milele. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba pumbavu mwenyewe bwana, we huna ushahidi kajambe mbele bana. Lakini bwana we huna ushahidi. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba wambea tunasema hivi, achana nao hao wanafiki, we endelea kutupa ubuyu tu tumung'unye, we endelea kutupa ubuyu tumung'unye vizuri, sisi tunakuamini mno. Endelea kutupa ubuyu bana tumung'unye, sisi tunakuamini mno. Dada achana na wajinga fulani tu, tupe habari sie. Dada achana na wajinga habari fulani tu, sisi tupe habari. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hii umeandika ujumbe kwa hasira kama Mkuria kashika panga mkononi. Umeandika ujumbe huu kwa hasira kama Mkuria kashika panga mkononi, au polisi kumekamatwa mvuta, au polisi kakamatwa mvuta bangi live akiwa na bangi, lakini akifika mahakamani anamuuliza polisi, ulimkamata na bangi? Sasa Hapo polisi anatamani ampige, lakini ndo hivyo anabaki na hasira zake. The same hunaga uongo, bati wabongo washazoea maneno mawili ukweli, maneno matano uongo ovyo. Hivyo hivyo siku zinasonga. Wabongo wameshazoea maneno mawili ukweli, maneno mawili ya ukweli afu matano ya uongo, hivyo hivyo siku zinasonga bana. Wabongo bana tumezoea. Huyu amesema wabongo wameshazoea maneno mawili ya ukweli afu matano ya uongo, hivyo hivyo siku zinasonga. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji ya kucheka tena, nyokozi zako kabisa mbwa hao, akaweka emoji za kucheka. Yani hapa stress fresh, naomba nitumie voice note bana. Yani hapa anaona stress zimekuwa free, anaomba atumie voice note. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba bora uwachambe dada wasikuzoee kabisa msimu huu, bora uwachambe dada wasikuzoee kabisa msimu huu. Lakini huyu hapa wape hao bana, wape hao nyie. Lakini huyu hapa alikuja akasema nyie wasenge acheni kumpa stress Mange wetu na alivyokuwa chembamba kama mkuki. Acheni kumpa stress Mange wetu alivyokuwa chembamba kama mkuki, mnataka kumkondesha tena. Mkome jamani, ukiona buku lako kubwa kainywe balimi ukojwe ukalale shwa zenu bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba alimtagi Mange akafa, sasa ndio tuchambe mabosi wako, sasa ndio utuchambe mabosi wako, mi sijapenda. Ila bwana sisi tunataka evidence, hii sio Instagram, ujue usilete utani kwenye issue serious. Hii ni evidence bandia bana, andika bandua. Hao wanaosema kuhusu kuwa evidence people privacy huku kwenye app wanatafuta nini kama sio umbea? Weka evidence ili uwe clear. Weka evidence ili uwe clear. Lakini huyu hapa alikuja akasema wape wachambe wakae kwa kutulia, wape machambo wakae, wape machambo wakae kwa kutulia. Lakini sasa tunasemaje? Sasa tunasemaje? Weka ushahidi, watukane kabisa watukane kabisa hao. Watu wamezungumza mambo ya rohoni, watu wamezungumza, wengine wakimtetea Mange Kimambi bana. Wewe kama unataka sijui nini privacy, unaona kama privacy haziendi kwenye app hiyo unatafuta nini? Wewe kama unaona book lako sijui nini na nini, mambo mengi kazungumza, lakini bana na sisi tukaona tukusogezee hiyo issue ya Diamond kuwa Marekani, alafu mwanadada ALIYAH akiwa nchini Tanzania bana. Tukaona tukusogezee kupitia ukurasa baada ya kusanuliwa na Mange Kimambi. Lakini bana, na wewe weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Unaona bana, lakini kama huja subscribe channel yetu, naomba usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.